Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu mara tena kukusanyika ili kusikia neno lake.
Amen.
Ninawasalimu wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Asante kwa mama ambaye ni mgeni wetu, nijitambulishe sababu huwa mara nyingi tulikuwa tukitoka kanisani unaulizwa ni nani alifundisha leo. Unaanza kutoa hali ya mtu, hujui jina. Mama anaitwa kwa jina la Bigera Lambert Kasomo. Asante sana kwa nasi na kwa baraka kwetu jioni ya leo. Amen.
Amen.
Twende moja kwa moja kwa neno la Mungu. Tunasoma Mathayo, Injili ya Mathayo sura yake 28 mstari wa 18 hadi 20. Matthew chapter 28 verse 18 to 20. Matthieu chapitre 28 verset 18 à 20.
Nasoma kwa Kiingereza Matthew chapter 28 verse 18. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
And Jesus came and spoke to them saying, "All authority has been given to me in heaven and on earth. Go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, teaching them to observe all things that I have commanded you. And lo, I am with you always, even to the end of the age." Amen.
Amen.
Amina. Tunasoma katika kitabu cha Mathayo sura 28 na mstari wa 18 kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Asante sana.
Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru nyinyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amena.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo ni neno la Bwana. Wameshaniombea, nashukuru kwa maombi mazuri. Tuniko mikononi mwa Bwana hapa, na yeye Bwana anene ndani yangu. Amen.
Amen.
Wiki jana Jumapili iliyopita tulisoma hii verse. Hapa ndo kuko maneno yote inasimamia kwa hii verse. Unajua Yesu akija kwako, Yesu anakutokea kwa njia yoyote ile tu. Kitu cha kwanza ni mafanikio ya maisha yako. Bwana asaidie sana.
Amen.
Kitu cha kwanza, Yesu akija kwako, anakuja kwako kabisa, umefanikiwa katika maisha. Kiroho na kimwili unafanikiwa. Sababu gani? Mungu mzima anakutembelea. Mungu mzima anakutembelea. Umekuwa mtu mwenye kufanikiwa. Napenda sana neno la Mungu. Mjumbe wa Mungu kutoka mbinguni kumfikia Bikira Maria. Huyu mama wakati ule alikuwa binti, hajaolewa, bikira, hajamjua mume bado. Mungu akamtembelea. Unafikiri hakufanikiwa? Unaona wandugu, kanisa la leo tujikite, yani tujitoe sana, tuwe preoccupé na neno la Mungu. Humu ndio mko mafanikio yote ya mtu anaitwa mwanadamu. Leo tunamsoma Maria, Bikira Maria, wewe usome tu na yani ilikuwa ni jambo la ajabu la kipekee maisha yake, kutembelewa na Mungu. Unaona njia hiyo?
Kuko mtu mwingine zamani za kale alitembelewa na Mungu. Yeye alikuwa katika kuficha nafaka kwenye shinikizo, sehemu ya kupuria ngano. Wamidiani wakija, kama watabeba mbuzi na ng'ombe, wasibebe ngano zao. Gideoni. Yaani ndo nikikwambia tu Mungu akikutembelea ukubali, umefanikiwa. Kwa njia yote ile tu, akikutembelea kwa njia yote ile, iwe hewa, iwe mwanadamu, iwe mnyama, kama Mungu ndo anakutembelea, umefanikiwa. Tumetembelewa na Bwana wetu Yesu Kristo alipozaliwa duniani.
Amen.
Malaika walimba wimbo. Oh, sio Christmas, lakini acha nikwambie sababu ni liturujia ya madhehebu wanataka event na somo lake. Usilete habari za kuzaliwa kwa Yesu na Disemba ishapita, unakosea. Lakini mimi sidhani kama tunakosea, sababu huko pia kuna ujumbe wa ukombozi wetu na baraka zetu. Huko ndo mwanzo. Amen.
Amen.
Hakuna kushuka Roho Mtakatifu pasipo Yesu kwenda kwanza mbinguni. Naye alisema nisipoenda hata kuja. Hawaingiliani kikazi, lakini wote wanatumika pamoja katika ulimwengu wa roho. Nikisema wote namaanisha Baba, Mwana na Roho. Mathayo sura 28 na mstari wake wa 18 hadi 20. Utaona ana mention, anatamka Baba, Mwana, Roho. Yesu ndo anatamka. Hakuna kupaa mbinguni kama hakukuwa duniani. Yesu huyo. Haleluya. Na angepaa kabla hajafa na kufufuka. Ilikuwa ni bure. Na hakuna kufufuka pasipo kufa kwanza. Na hakuna kufa kabla usipouawa. Unauawa kwanza. Na unauawa kama unaonekana. Kwa hiyo alionekana duniani, alitenda mambo Yesu Kristo. Haleluya. Na hangetenda haya yote bila kuzaliwa kwanza. Na hangezaliwa kiujinga ujinga. Lazima kwanza kuwe message, kuwe ujumbe. Na ujumbe huu hauko mwagano jipya, uko mwagano la kale. Napenda sana ujumbe wa Isaya. Naomba nisomee pale. Isaya sura 9 na mstari wa 6. Na napenda sana pale. Isaiah chapter 9 verse 6. Esaïe chapitre 9 verset 6.
Nasoma kwa Kiingereza kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Amen.
For unto us a child is born, unto us a son is given.
Is given.
The government will be upon his shoulder, and his name will be Wonderful, Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Amen.
Amen.
Amen. Isaya sura 9 na mstari wa 6 tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Amen.
Amen. Unasikia hiyo ujumbe? Ukisoma mzuri unaona anaiweka wakati wa sasa. Present, tumepewa. Haleluya.
Amen.
Tumepewa mtoto. Kwa Kiswahili ninakosoa wakisema tumepewa mtoto, tumepewa mwana wa kiume. Kama vile Kiingereza nasema, unto us a child is born, unto us a child is given. Mtoto na mwana viko vitu viwili tofauti. Hapa pote kila mwenye iko na umri sawa Stefano na mhesabu kama mtoto wangu, lakini Stefano mwenyewe ni mwanangu. Ndio habari ya Kiswahili hiyo. Wote wenye wako hapa wako umri wa Stefano, na wengine ndugu zake ni kama tu watoto wangu, sababu wako rika moja, umri mmoja. Lakini Stefano na wandugu zake na umbu zake, yani dada zake, ni wanangu, nimejizalia mwenyewe, ndo mwana. Sasa kwa Kiingereza wanaonesha tumepewa mtoto, tumepewa na mwana. Aseme uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Zile kwetu tunaona manyota nyota, wengine wanatia mabareti, zinamaanisha cheo cha mtu katika ofisi yake. Kwa hiyo uwezo wa kifalme uko begani mwake. Naye ataitwa nani? Akishazaliwa sasa ataitwa nani? Angalia jinsi mwandishi anaonesha tumepewa, kisha atakuja kuitwa. Unaelewa hiyo? Hii ndo kauli za Mungu katika vinywa vya mitume na manabii. Anakuonesha hili jambo hata kama litakuja, lakini lipo. Lipo tayari. Utendaji kazi utakuja baadaye, lakini lipo. Anaitwa mshauri. Kwa Kiingereza napenda sana. Mshauri ni cheo chake, tena waajabu ni cheo chake. Kuna koma, kuna mkato. Kwa Kiswahili wanaweka moja, lakini ni kosa. Yaani mshauri mmoja wa ajabu, yeye ni wa ajabu. Hapana aseme yeye ni mshauri wa ajabu, hapana. Yeye kwanza ni mshauri, tena yeye ni wa ajabu. Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Huyo ndo alizaliwa kutoka tumbo la Bikira Maria. Mbinguni hatuna Mungu wawili, tuna mmoja. Hatuna baba wa milele wawili, everlasting Father only one. Ndo yalizaliwa. Nimesema hivi unielewe, na lazima tukubaliane. Mungu anafanya kila atakacho kwa wakati anaotaka, kwa makusudi au sababu anazozitaka yeye. Mungu huyo. Kwa hiyo maandiko haya tumeyasoma Mathayo sura yake ya 28 au 28 mstari wa 18 hadi 20. Ni Yesu ndio naongea na mitume. Hapa wako 11. Hawako tena shara, sio tena 12, mmoja ametoka. Nimezungumza wiki iliyopita. Mkawafanye, ndio anasema enendeni. Tumezungumzia habari ya mamlaka, anasema amepewa mamlaka. Nikauliza mkasema amepewa na Mungu, nikawaonesha kama amejipatia mamlaka kwa kauli ya mimi na wewe tuelewe, sababu ni mwanadamu. Akisema nimejirudishia au ninayo mamlaka, hautaelewa kiurahisi. Hata akwambie tu nimepewa mamlaka, sababu alikuwa bado chini duniani anatembea, na nakwambia kisha kufufuka alikula tena samaki ya kuchomwa. Unaona, alikuwa angali hapa chini. Alipoondoka imekwisha ya wana kwa mitume na kwa kanisa. Unaenda kwa Isaya sasa. Yeye ni mfalme wa amani, baba wa milele, Mungu mwenye nguvu, ni mshauri. Na hili neno ukilicheck katika kitabu cha Yohana sura yake ya 15, utaona narudia kusema kama Roho yule mfariji ambaye atawaongoza kwenye kweli yote, atawaambia maneno yote kutoka kwangu, naye atawaongoza kwenye kweli yote, na kweli ni yeye Yesu. Turudie kwenye somo letu. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Tunahitaji kufanya mataifa kuwa wanafunzi. Mwanafunzi anafunzwa, anafundishwa. Mwanafunzi anaeleweshwa. Ukiona uko mwalimu darasani unatoa somo lako, darasa lote au wanafunzi wote wanashindwa kuhitimu, wanashindwa kupata alama za kutosha, kunakuwa kiulizo kwamba kosa ni kwa mwanafunzi haelewi au ni kwa mwalimu anayefundisha. Wasomi wanachunguza asilimia kubwa, wanaangalia katika darasa lako waliopata ni wengi Mara tatu au robo moja, tatu, yani 3/4, wanajua kwamba hao ambao wamekosa ni kutokuelewa kwao, kwa hiyo inabidi warudishiwe lile somo. Kwa hiyo kosa si kwa mwalimu. Wanafunzi 20, wanafunzi 15 wanapata, watano wanakosa, kosa ni kwao. Sababu kwenye hao 15 wamepata vizuri, nyinyi mmeshindwa sababu ya kutokuelewa kwenu. Kwa hiyo mnahitaji marudio ya somo. Lakini kwa Yesu ni wote. Ndio anasema hapa, mataifa kuwa wanafunzi. Kwa maana hiyo wafundishwe. Ukisema mwanafunzi kunakuja somo na mwalimu. Wanafundishwa. Wanafundishwa nini? Wanafundishwa yote Yesu ameamuru wanafunzi wake kushika. Lazima, ni lazima uyashike haya maandiko matakatifu. Kama nimetangulia kusema kwamba ukitembelewa na Mungu unafanikiwa, unakuwa mwenye kufanikiwa. Nimesema juu ya neno lake. Hii ni jambo la kwanza, linamaanisha kutembelewa na Mungu, kupata ujumbe, neno la Mungu. Anasema kwamba ninaliheshimu Kwa hiyo mimi na wewe lazima tuliheshimu na kulishika. Kwa habari ya wanafunzi kufundishwa kushika yote ambayo Yesu aliamuru. Kuamuru iko Wafaransa wanaita iko obligation, yani ana oblige, hakuna option. Waingereza wanasema hakuna option but is mandatory. Yani lazima utake usitake. Na ndio maana anasema hivi Yesu, mtu akinifuata, mtu akinifuata, ndio Yesu anasema ajikane mwenyewe. Jambo la kwanza, self deny. Kwanza ajikane mwenyewe. Pili, ajitwike msalaba wake. Tatu, anifuate. Huwezi kumfuata na hujajikana, haiwezekani. Haiwezekani kumfuata Yesu na hujajikana. Huwezi kumfuata na hujajitwika msalaba wako, haiwezekani. Lazima ujikane, ujitwike msalaba wako, kisha mfuate. Hapo bondeni Afrika Kusini kuko wimbo mmoja Wasutu waliimba, wanaimba hivi: Itaitwarera sipapano saka kama e kayaka. Itaitwarera sipapano saka kama e kayaka, kama e kayaka, kama e taya, kama e kayaka, kama e kayaka. Nitajichukulia msalaba wangu mabegani mwangu. Ndo Msutu anaimba hiyo. Sasa kuwa mwanafunzi wa Yesu maana yake nini? Kuwa mwanafunzi wa Yesu ni kukubali mafundisho ya Yesu na kuhitimu. Kukubali mafundisho ya Yesu na kuyapata. Yaani kama ni mtihani unayafanya vizuri, unapata, unapass, unapase.
Kuwa mwanafunzi wa Yesu ni kulifanya lile ambalo mwalimu ambaye ni Yesu anakwambia kufanya, na unaifanya kabisa kwa maximum 100, 100%. Yesu katika uyesu wake alikuwa anatoa majibu kwa watu tofauti. Unaona kama kila mwenye alikuwa anakuja na maswali, Yesu alikuwa anaonesha kiwango chake cha kuwa karibu yake au cha kumpenda Mungu au cha kutaka ufalme wa mbinguni. Kuna mtu mmoja alikuja kumuuliza, Bwana, waokolewao wanaokoka ni wengi? Sikia hilo swali, waokolewao ni wengi? Yesu anamjibu, jitahidi wewe. Anaacha ile kumjibu kama ni wengi au ni wachache, anamchonga yeye kidole, jitahidi wewe, jitahidi wewe kuingia. Mwanafunzi wa Yesu, mwanafunzi wa Yesu, Warumi 12 na mstari wa kwanza, usikie anachotakiwa kufanya kwanza. Warumi, Romans chapter 12 verse 1. Verse 1 tu. Warumi 12 na mstari wa kwanza.
Nasoma Warumi chapter 12 verse 1, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Daudi.
Amen.
I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable to God, which is your reasonable service. Amen.
Amen.
Warumi 12 na mstari wa kwanza tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Kwanza. Amen.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Amena.
Amen. Haleluya.
Amen.
Mtumishi wa Mungu akiongozwa na Roho, akijazwa Roho, anasii. Kiingereza, I beseech you brethren, present. Hii present ya Kiingereza hapa kwa Kiswahili wanasema itoweni, kuitoa miili. Mwanafunzi wa Yesu hatoi roho. Usiseme nampa Mungu roho yangu. Hapana, hapana. Usimpage Mungu roho, sababu katika kitabu cha Mithali sema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo,
Ndavyo
maana ndiko tukavo chemchemi za uzima.
ya uzima.
Linda hapa sasa, roho, mwili ndo utowe. Toa mdomo wako kwa Mungu, toa macho yako kwa Mungu, toa masikio yako kwa Mungu, toa kichwa chako kwa Mungu, toa kinywa chako kwa Mungu, toa ulimi wako kwa Mungu, toa mikono yako kwa Mungu, toa miguu yako kwa Mungu. Sasa sababu huwezi kukatakata, itakuwa sio tena zabihu iliyo hai. Uitoe yote nzima, haujakata hata nusu, haujatoboa hata lisikio. Haleluya!
Amen.
Itoe jinsi ilivyo, jinsi alikuumba umpe, ili aitunze. Ukibaki nayo hutaweza, utaiharibu. Mwanafunzi wa Yesu, mwanafunzi wa Yesu, kitu cha kwanza anachofanya, sababu ni mwanafunzi wa Yesu, anatoa mwili wake kuwa dhabihu iliyo hai, safi, takatifu. Kwanza iwe hai, isiyo yenye kufa. Watu wengi, sio wote, wengi wanatoa miili yao kwa Yesu kabisa, lakini sio hai tena.
Imeshakufa, ingine inazimia zimia hivi. Bwana usaidie sana.
Amen.
Tutoe miili yetu kuwa dhabihu. Tuitoe iwe dhabihu. Unaelewa neno dhabihu? Mimi nafikiri na najua na naamini kwamba ukisema tu dhabihu ni sadaka ya kuteketeza. Unatoa kafara, sadaka ya kuteketeza, dhabihu. Zilikuwepo sadaka za kuteketeza, za amani na mengine na mengine. Lakini hapa kutoa mwili kuwa dhabihu iliyo hai ni kumpatia Mungu, kumwachia Mungu mwili wako au treat, au tendee anavyotaka yeye, hapana wewe. Sio kwamba utakufa, utaenda kwa schedule, utaenda kukaza, utaoa na utaolewa, utazaa Mungu akikupa uzao, utapanda cheo kazini, utahitimu shuleni, uta graduate. Wengine ukisema hapa unanaishia hapa na wazia, manake vyangu vyote vinaishia hapa. No, ndio vinaendelea mzuri. Ndio vinaendelea vizuri. Ukitoa mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai. Ukitoa mwili wako kuwa dhabihu, living sacrifice, holy. Yaani dhabihu ambayo tunamtolea Bwana kama hiyo mwili wetu ambao Biblia inatusii tuitoe. Sababu gani? Sababu ndio ibada iliyo kamili kwa Mungu, kutoa mwili. Mwanafunzi wa Yesu anatoa mwili wake kwa dhabihu hai takatifu mbele za Mungu. Na utaniambia kuko Injili nasema hakuna mtakatifu duniani, lakini Biblia ikisema neno lipo, lipo, wapo watakatifu, sababu Yesu mwenyewe akija kuchukua kanisa lake atakuja kuchukua watakatifu. Wapo duniani, usilipinge neno, wako watu hao wanaishi kwa maisha ya utakaso, ya ukamilifu na utakatifu. Wanajisafisha kila itwayo leo, kila saa na dakika. Matengenezo sio ya unafiki, ya kweli, ya kujuta. Haleluya.
Amen.
Majuto, anajuta moyoni, anakiri na kumwomba Mungu, nipe kushinda. Wapo watu ambao hawataki kujichafua, kama vile Daniel alikataa kujichafua chakula cha mfalme, akakubali kula chakula cha mtama tu, uji na mengine na majani. Daniel hapo wako wanawaandaa ili waende kufanya kazi kwa mfalme, waonekane vijana, ma handsome boy. Alikataa, lakini angalia sasa, kafanikisha yeye mpaka anakuwa kisha mfalme yeye Daniel. Tutoe miili yetu sisi wanafunzi wa Yesu kuwa dhabihu iliyo hai. Nimezungumzia neno hapa dhabihu iliyokufa. Ndio wanatoa. Unajua dhabihu iliyokufa unaitoa wewe na hujui kama inapokelewa au inakataliwa. Sababu gani? Imekufa. Wewe hujui. Anaipokea ndio anaona kama imekufa. Moja ya dhabihu iliyokufa ni mtu ambaye anaingia kanisani na hana Kristo ndani yake. Waingereza wanamuita church goer. Anafurahia, anaweza akafurahia sana na asikose hata siku moja ibada, lakini Yesu hayumo. You are a dead man walking. Mfu aliye hai kwa macho ya Mungu. Kwa wanadamu Unasimama hata kufundisha. Unatoa semina ya wiki nzima. Kumbe wewe mwenyewe ni bridge, daraja. Kwa hiyo unajitoa, unafundisha, unaimba kwaya, unatoa misaada, lakini huna Yesu ambaye ni mwalimu mkuu, huna naye. Kwa hiyo vyote vyenye utafanya na huna naye, unakuwa unatoa dhabihu isiyo hai bali yenye kufa. Sababu wewe kwanza, wewe, mimi, wewe, mimi, tujitoe kwanza. Yesu kwanza ndani mwetu, ndo tujue vyenye tutapana. Bwana usaidie sana. Nisikuchanganye kidogo. Unajua kuko jambo ambalo tunahitaji kuelewa zaidi kufuatana na neno la Mungu. Yesu akiwa ndani yangu, akiwa ndani yako, mimi nafanyika kiumbe kipya. Ya kale yamepita, sasa yote ni mapya. Hapo ndo kunakuja neno kusema kwamba mtu mpya haishi tena utu wa kale. Nikisema utu wa kale labda uelewi, lakini Biblia inayosema pale kwa kitabu hichi cha Warumi, utu wa kale uko mambo ambayo iko katika kitabu cha Wagalatia sura 5 na mstari wake wa 17. Tunaweza kusoma pale 17 mpaka 21. Usikie mambo ya utu wa kale. Wagalatia sura yake ya 5 mstari wa 17 mpaka 21.
Tusome Kiswahili. Tuanze na Kiswahili. Wagalatia sura 5
Mstari wa 17 hadi 21.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Ndio.
Lakini mkiongozwa na roho,
Hamko chini.
Hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Katika hiyo.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsia hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Watendao mambo
Amena.
Amen.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai.
Amen.
Now the works of the flesh are evident, which are adultery, fornication, uncleanness, lewdness, idolatry, sorcery, hatred, contentions, jealousies, outbursts of wrath, selfish ambitions, dissensions, heresy, envy, murderers, drunkenness, revelries, and the like, of which I told you beforehand, just as I also told you in the past time, that those who practice such things will not inherit the kingdom of God.
Adultery, Not inherit the kingdom of heaven.
Amen.
Amen.
Amena.
Unasikia sisi zinahesabiwa hapo. Vitu vyote hivi, mambo haya yote yamesomwa hapa, yako katika watu wako kanisani, na ndio maana lazima tuyaseme. Sasa mwanafunzi wa Yesu hivi havimo ndani yake. Chuki inatoka wapi? Huna sababu hata hii ya kumchukia mwenzio.
Moja.
Huna hata sababu moja ya kumchukia mtu. Huna.
Mimi ninasimama oh, alinifanyia, oh, wanauzi, oh. Huna hata sababu moja ya kumchukia mtu. Huna. Hauna haki. Niende hivyo. You don't have any right to hate someone. Hauna haki. Nikisema sababu iko slightly, iko rahisi, iko nyepesi, lugha nyepesi. Niseme haki. Huna haki hata moja ya kumchukia mtu kwa vyovyote vile. Sasa mwanafunzi wa Yesu, hivi vyote vinatajwa hapa, hatakiwi kuwa navyo. Kwanza havimo ndani yake. Unaweza wamama, siku gani ulikutana umechemsha maji, sufuria au chungu inafunikwa, maji yanatokota, kisha baadaye wewe ndio umeweka, nisikilize, umeweka jiko yako, sufuria yako juu ya jiko, maji unafunika, inaanza kuchemka, iko moto. Kufunua mfuniko unakuta mselebani ndani, mjusi. Ilipita wapi? Ilitoboa mfuniko. Nataka tu nikuoneshe jinsi gani Yesu akiwa ndani yako unakuwa mwenye kuchemka, uko moto tu. Toka Yesu ameingia uko moto, na kama vilikuwa hivyo msalabani vinakufa. Lakini sasa utaniambia uko moto unachemka, kisha msalabani kuna tembea maji ya moto, msalabani, mjusi, vitu hivyo havipo. Au kiroboto ndani ya maji ya moto kinatembea. Kikikuwa kenye kufa tutaamini mna moto ya maji yako moto yamekichoma kile kimselebani au kimjusi au kile kiroboto. Lakini unanambia uko moto, kisha tukifunua mfuniko tunakuta mjusi leza inatembea ndani ya maji ya moto. Hapana, hakuna mauzauza kama hayo. Kwa hiyo hatutavishana hapa, tuambiane kweli tu kwamba ukiwa moto hatuwezi kupata mjusi unatembea ndani yako, utaungua. Kitu tunaweza kutana ndani yako kwa hiyo moto yako ni mjusi wenye kufa, uliungua na moto. Lakini uko moto aseme mjusi ndio uko na hapana. Ndio hivi tuko nawaambia, ndio neno la Mungu linasema watu wote wanaofanya mambo kama na haya hawataurithi uzima wa milele au ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo mwanafunzi wa Yesu kitu cha kwanza anafanya, anatoa mwili wake ili pasije kuonekana kiroboto kinakutembea. Ni viroboto hivi, ni vidudu vibaya hivi. Hivi tunataja hapa tamaa, uzinzi, uasherati, ulevi, kiburi, hasira, chuki, ugomvi, matusi. Hapana. Hivi kungali mtu angali anatukana na Mungu? Koma! Sinzoee. We mshenzi. Ungali unatukana. Wazazi, tujazari. Njia moja tu Biblia inatuamuru sisi kulea watoto wetu ni fimbo. Fimbo. Biblia haisahau kofi, haisahau ngumi. Kuko neno kofi na ngumi imo humu, lakini imetuamuru samani fimbo. Tuwalee watoto kwa fimbo. Kuko wazazi wangapi wanalea watoto kwa matusi? Ona kichwa, ona midomo yake, ona tumiguu. Mama kazaa, baba kazaa, alafu anaambia mtoto ona tumiguu. Esi kwa sababu mtoto alienda toka asubuhi anarudi jioni. Kogota mtoto, usitukane hata, kamata fimbo kubule kumiguu. Chapa, lamba katoto, fimbo. Haturuhusiwi kukogota watoto mashavu. Makosa tunafanyaga wazazi. Haturuhusiwi kupiga mtoto konzi. Ni hasira hiyo. Kuko kutukana, Kupiga konzi, kogota machafu au masikio, kogota kitu tu. Mbingu zinajua tufanye kwa watoto wetu ni kukogota fimbo na kuchapa. Hiyo tu ndio unaruhusiwa. Ukifanya kinyume cha hiyo, we na mtoto sawa, amekukosea na wewe umekosea Mungu. Nasikia manongono. Mjitahidi. Hasira isikae vifuani mwetu. Na wengine sio hasira, ni desturi tu. Simba si simba, paka si paka. Bwana asaidie sana. Mambo kama haya tunasoma hayapo kwa mwanafunzi wa Yesu. Mimi niliona kwa kawaida tu wasilia nyumbani, darasani, mpaka unafika darasa shule la sekondari, unaanza kuiga mwalimu wako. Labda wanafunzi wa siku hizi hawafanyi hivyo. Wanafunzi wa siku hizi wanaishi ki AI. Sisi zamani ulipenda kila kenye na kuongea kwa mwalimu, unapenda uongee sawa mwalimu, unaiga mwalimu. Hapana kanisani, shuleni. Kama tu mwalimu wako alikuwa anavaa shati ya mikono mrefu, sasa hiki cha kwanza hiki anakikunja kimoja au mara mbili, na wewe ukija anavaa shati mikono mirefu unakunja kama mwalimu. Na ukifika darasani unataka utembee sawa mwalimu akiingia darasani, labda akiwa mwanamama, lakini akiwa mwanaume, wewe mwanaume unaiga. Na sana sana wanaume tunaiga. Sasa tunamuiga mwalimu wetu Yesu. Ni mtakatifu ambaye alijaribiwa kwa njia zote, hakutenda dhambi. Ndio si Biblia inasema hakutenda dhambi. Unayenisikiliza ndugu yangu, Yesu hakutenda dhambi, na wewe wenda ni mwanafunzi wake. Kwa hiyo kubali kumuiga mwalimu. Alafu ni mwalimu mzuri. Ukifata somo lake hutapata sifuri. Ukitulia tu unafata somo la Kristo hutapata sifuri, utapasi. Kwa hiyo mengi sana, mengi sana tunayafanya kwa tamaa zetu wenyewe, kwa hisia zetu wenyewe, kwa msukumo wetu wenyewe, yani uchaguo letu wenyewe. Lakini tungefanya mengi sana kwa ajili ya Kristo, kweli tungekuwa wanafunzi wake wema tena wazuri. Yesu anatutuma tufanye mataifa kuwa wanafunzi. Huwezi kufanya mataifa kuwa wanafunzi wewe mwenyewe hujawa mwanafunzi wake, haiwezekani. Hilo alipo. Wanafunzi wa Yesu wana uwezo wa kufanya wengine kuwa wanafunzi wa Yesu endapo watahitimu, watapasi, wataweza kufanya lile ambalo Yesu amewaamuru kushika. Kanisa lazima tushike ambayo Yesu anatuamuru kushika, anatuamuru, hatuombi. Haombi, hasemi please, no, anasema fanya. Nilizungumza habari za mwanamke kahaba aliyefumaniwa anazini, walimleta mbele ya Yesu Mafarisayo, wakampiga Yesu maswali, wakamuuliza maswali, Yesu hakujibu mpaka si walisha mmoja baada ya mwingine, wote wakaisha, Yesu hakutoa jibu. Unataka kuniambia Yesu alikuwa mwenye kiburi? Hapana, hapana. Aliwajua wanadhambi zaidi ya huyu mama, aliwajua ni wenye dhambi zaidi ya huyu mama, tena ni wanafiki wakali. Hao hao Mafarisayo, manyumba za wajane. Bwana usaidie sana. Hao hao ni sababu tu hawajanaswa, hawajafumaniwa. Ndio maana Yesu hakujibu hata kujibu.
Isipokuwa jibu lake la mwisho alikuja kujibu mwenyewe hana dhambi, nikimaanisha kwamba hakujibu kuhusu swala la mama apigwe au asipigwe. Aliwajibu kwa swala lao la maisha yao wenyewe. Mwenye hana dhambi kati yenu awe wa kwanza kumtupia huyu mama jiwe. Ikakuta wote ni wenye dhambi, wakajikata wakaondoka. Mama, washitaki wako wako wapi? Hakuna hata mmoja aliyekuhukumu, wala mimi sikuhukumu. Nenda zako, lakini usitende dhambi tena. Mwanafunzi wa Yesu, tokea leo usitende dhambi tena, sikuhukumu. Haleluya! Ila usitende dhambi tena, usimchukie mtu yeyote tena, usigombane tena, usiloge tena, usiibe tena, usitamani tena. Bwana asifiwe sana. Usitamani tena. Tuko natamani manyumba. Unaona kanyumba sasa aka ndo ningehamia aka. Gari inapita hii ya mpya yako. Tamaa inawaka mpaka mahesabu inaenda kombo. Nasema sasa hapa nikianza kwa kuya kupata pay down, basi acha niache kwanza kutoa cha kumi, ndakia kutoa wakati ni unaanza uindana na gari mpya uliona. Miezi miwili hujakusanya ya ile ingine inapita. Naona hii ni V16 eh? Ile nilionaga niliangalia vizuri kwa V14. Bwana saidie sana. Usitamani tena. Kuna vitu ambavyo tunavitaka na ni haki yetu kuwa navyo, lakini kama hujakuwa na uwezo, acha kutamani, kausha tu, utabaki mtu mzuri tu. Bwana saidie sana. Usiloge tena. Kwa nini kuloga? Usipige lamuri tena, usiambie tena mniulizie huko, acha. Na ukiendelea wewe si mwanafunzi wa Yesu. Usiwe mwenye kiburi tena, usiwe mwenye majivuno tena, usiwe mgomvi tena, usiwe mwenye wivu tena. Ukiwa na wivu wa Bwana, ukiwa na wivu wa Bwana, utaenda downtown pale na kupaza sauti, hata kama Kiingereza iko broken English, utasema tu na watu watakuelewa, huyu iko na message. Tatizo ni language barrier, watakuelewa. Na Roho wa Bwana kwa neno lake na kwa utakatifu wako atawagusa, utamleta mmoja kwa Yesu kama uko na wivu. Lakini wivu wa kishenzi kishenzi huu acha, utaenda motoni. Wewe si mwanafunzi wa Yesu. Na ambaye si mwanafunzi wa Yesu hawezi kukusanya na Yesu, anatapanya, iko kinyume na Yesu. Kama uko na Yesu, sababu na amri, nendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Taka tu usiwe mwingine. Na hii ndio ilifanya afe msalabani.
Ana wivu nao na wewe. Na wewe ukiwa na wivu, uwe na wivu wa Yesu, umletee watu mataifa kwake, waje wamwamini. Haleluya! Hey! Tunafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu kwa neno lake kwanza na kwa mwenendo wetu, tabia zetu. Mimi nilikuwa kama wewe unaenda kanisani, sijaamini ile, lakini Yesu asifiwe. Mpaka sasa uje kuamini, utang'ang'ania ubatizo, kumbe bado hujaamini. Mwishowe parapande nalia, unapotea milele. Tofauti kubwa tena ya ajabu, kuamini na kubatizwa. Na kinachotangulia kwanza ni uamini, ndo ubatizwe. Siku moja kijana tu Bigera huyu unatembea mtaani, nakuja kusikia nyimbo zinapigwa sehemu. Nilikuwa nakwambia hivi, nilikuwa naenda kanisani. Kanisani tulienda, kwaya tulifurahia, waliimba neno la Mungu tulifurahia, lakini hakuna wokovu, hatuamini. Basi katika pita yangu hiyo wanaimba sehemu, niko napita kama vile unapita tu mitaa ya division. Hapa Spokane tuna division au mission, ndio tunazoea wengine, lakini mitaa ni mingi. Nasikia ngoma chorus sau nyimbo sana zinavutiaga, unajua eh? Na ngoma inapigwa, hakuna gita, hakuna keyboard, ni ngoma na sauti za watu na kitu kinaitwa kayamba au pendo, napigwa. Sema watu wa gani hawa wanaimba hapa? Nikasogea ili nione ni watu gani na wanaimba nini. Nasogea nasikia nyimbo makorasi kama nazijua, zingine kama mpya mpya hivi. Nasogea nikafika nikakuta ni kundi la watu waliokoka wanamtembelea mwenzio ambaye walikuwa wanashiriki sehemu maombi. Sasa wanamtembelea wanaimba hadharani. Kumbe wao wanafanya hivyo humo humo, wanafanya campagne d'evangelisation, yani wanahubiri Injili. Wakianza kuimba wanaenda mtembelea mtu, majirani watataka kama vile na mimi nilikuwa kiri, yani nataka nijue kinachoendelea, ndo wanahubiri neno hapo. Sasa mimi nafika, ndugu yangu, nilipofika hapo tu naona ile kundi, naona vijana, afu macho yangu inaenda kuangalia vijana wanaume nikasema kuna kwa vijana wa hivi hapa Mlongwe, kwetu Mlongwe. Naangalia vijana na kuna wanapendeza, wana mng'ao ambao sio wa kawaida. Wanavaa sio kwamba bei za nguo za samani sana, za kawaida, lakini walivyo wasafi, wametulia, unaangalia sura Unaanza kumuona, ningetamani niwe sawa ukiana. Anavutia, ana mvuto. Basi niliposogea zaidi, nakia kuona mtu mmoja iko naimba na iko napiga kayamba hiyo pendo, mrefu kunizidia, mzuri, anapendeza, nywele zake ndogo tu, shati vizuri. Niliposogea zaidi, nafika sasa kwenye mzunguko, si niko mgeni mgeni, nakuwa mjinga mjinga yani. Nakia kuona ni mtu tulisoma naye darasa la pili shule la sekondari DSMCO. Naangalia mzuri ni yeye. Kumwona vizuri na kumtambua, roho yangu, nilikwambia roho yangu iliwaka moto, boga ikaniingia, nikaanza kujihubiri mwenyewe, kama huyu kweli ni yeye, basi yamkini Yesu anakuja kesho au usiku wa leo. Mimi mwenyewe niko nasema mroho, siongei, midomo haitikisiki, mroho kajasho kakataka kunitoka, kawoga, sasa nitabakia. Si unajua tuko hapa wengi wanajua habari za mwalimu anatufundisha mchungaji habari za kuja kwa Yesu itatokea, kisha kanisa kuchukuliwa na watakaobaki itakuwaje mwisho wao na moto wa milele. Tunajua ile. Sasa ikaja yote nzima nzima na kwenda kumoto hivi. Huyu Pendo ni mtu gani? Huyu ndugu darasani hakuwa na sehemu. Sababu alikuwa anakuja shuleni asubuhi, ameshakuja anavuta bangi nyingi sana. Sasa zile bangi zinamfanya mtulivu. Nywele zake ni nywele ambazo zimesokotwa, tulikuwa tunamuita dread. Unaona, nywele zimesokotwa kabisa. Na ukimuita jina dread, unasema yeha.
Rastafari, na sauti ya bangi na ganda kabisa. Hata kutembea alikuwa anatembea mwendo wa kunesanesa, yani zamani zile walikuwa wanavaa ka jeans tunaita kafa Ulaya, yani kamebana kamebana. Unaona wenzetu wengine wangawa wanazivaa mpaka leo, usivae zile. Alafu anavaa na buti siku zote, kwa anavaa buti ziko juu, ndo akitembea mwendo wa kunesa ni hivi kabisa. Straight yeah. Sasa hiyo sauti kwa ile chorus alikuwa anaimba haipo, sauti nyororo safi. Nikaogopa, nikasema hapa ni moja au ni tubu waniombee au Yesu aje usiku nibakie. Hakuna kile niliona hapo, niliona tu huyu anaokoka, Yesu anakuja. Nilimfahamu bien, na leo tunawasiliana, jana kwanza tu amenitumia voice. Nilivyomuona anapendeza, nikamtamani. Hakuna choice. Roho ishawaka, kajasho kanakuya, woga na tetemeka sana. Kwa wale wengine wote sikuogopa, sikutishika, lakini niliyemfahamu alivyokuwa. Alitusumbua darasani. Unaambia wakati wa mapumziko dakika 15 tu mtu ashatoka nje, ashavuta bangi, ameshakuja tena macho mekundu darasani. Huyu sasa unamkuta, haleluya, karibu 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 Yesu. Aliimba wimbo, aliimba kwa Lingala. Yerusalema yo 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 Yerusalema, Yesu akotaki lokola mokonzi, nani akozala temwe nayo, temwe nayo, nani akozala temwe nayo kuna na lola e. Sababu naelewa Lingala nikakumba na kweli, nani atanitetea mbinguni? Hakuna. Ndio corona siko naimba. Niliogopa, we nakushuhudia tu, haukukua. Ibada ile iliisha, nilikuwa uko anza hawajaitwa kutengeneza, naenda pembeni nanongoneza na mtu pembeni. Mnakuwa mnashiriki wapi? Kila mtu anauza akuya. Naona yani naanza kukemandea, niona nijifofile basi. Hiyo labda Yesu akiwa usiku anisamee niende. Hapo ndio ilikuwa uoga. Wandugu, tokee hapo nilikusanyika na wandugu, walinisaidia kwa mashauri neno la Mungu. Nilienda kanisani nikatengeneza, nikawa mwana wa Mungu. Wamenifunza, wamenifundisha wanasema gagner d'âme. Wanakwambia wao sasa, wanakufundisha kwamba neno hapana, neno hapana. Wanakwambia hapana kwanza neno, weye kwanza. Juu watu hawalioni neno. Ukienda Biblia inafungwa waione, wakuone wewe unaenda na Biblia uko wa namna gani, ndio wanakufundisha. Kwa hiyo na usemi na mwenendo na kuvaa kwako kuwaonesha kwamba Yesu yuko. Usemi unaokoka ndio, mwanafunzi wa Yesu ndio. Uko naambia mtu aseme haunijuagi. Imba chorus milioni, fundisha semina zote duniani, kama watu hawakujui basi tena. Na watu wanakujua kwa feelings. Mimi nakwambia huyu mtu nilimfili ndani yangu, huyu ndugu. Nikasema hapa kitu kipo. Au Yesu anakuja, mimi nabaki, au mimi nitubu. Bwana asaidie sana. Mwanafunzi wa Yesu lazima unatoa mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu. Unabadilika. Hatuko watu wa kulaumiwa kwa jambo lolote. Hatuko. Ndio ikujikana. Usilaumiwe kwa lolote. Usishakiwe. Mtu sawa mimi nasimama mpaka wanishakie kwa wake za watu. Kibaba kizinzi. Iko ole na laana. Bwana asaidie sana. Matamatama za kishenzi kishenzi.
Kama una Yesu, Yesu atakubeba. Lakini kama Yesu yupo, uko mwanafunzi. Sababu mwalimu ashasema usizini. Utazini tena? Atakufukuza mklase. Jizinzi toka. Bwana asaidie sana. Mwanafunzi wa Yesu kama mwalimu wako, usemi, mwenendo na matendo. Sasa kama nitasimama hapa nafundisha watu, kwanza wanaanza kunisoma mimi ambaye nataka kutoa neno. Wengine wanataka wajue nyumbani kule na mke wangu tukoje. Na ni kweli lazima tufuatilie hiyo. Watoto vipi? Wanasemaje? Mimi niliwahi kushuhudia wokovu wa baba yangu na ulinitisha sana. Baba mzazi, kweli kabisa, nikafurahia. Wewe nyumba kwanza mko amani. Libaba linaomba masaa mawili. Pepo azikatize ovyo ovyo. Haleluya. Kwa hiyo mwanafunzi wa Yesu unakuwa na ushuhuda wa kipekee. Wewe hujasema habari za Yesu, lakini wa kuangalia mtaani, jirani anateseka. Mwanafunzi wa Yesu, jirani unamtesa. Mtu mnayeishi naye hana amani. Jirani hana amani. Mwanafunzi wa Yesu, acha watu tunaoishi nao wa enjoy, wa profit, hata kama waamini kidogo. Siku unatoka na safiri wanakosa amani. Ukirudi amani inaingia. Aha. Alikuja. Hata kama wanakusengenyaga, angalia. Wewe si mwema au mzuri kama maji ya kunywa. Sababu Yesu mwenyewe muumbaji na kutenda mema yote ilishia nini? Msalabani. Tena sio msalabani sababu alikuja juu ya hiyo. Walimziaki tu sana kuzidi ya msalaba. Temewa mate ya uso. Bwana asaidie sana. Kwa hiyo Mungu atuwezeshe na atusaidie, sababu tunahitaji sana kuwa makini katika kumwamini Yesu. Na usiache tu kuwa mtu unajisikia furaha kuja kanisani. Badilika. Badilika. Na ni vyepesi kubadilika kwako ukitaka. Ni bonne volonté yako, ndio kisi Wafaransa wanasema. It's your choice to change or not to change. But better I can counsel you or tell you that you better change. If really you want to be a disciple of Jesus and make the nation to be his disciple. Bwana asaidie na Bwana tubariki. Amen. Amen.